Taarifa kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba Chadema imemjibu Tundu Lissu makada wake kuhusu madai ya rushwa. Wanasema chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kimejitokeza hadharani kujibu tuhuma kali ambazo zimeibuliwa na makada wake. Katika taarifa yake kwa umma ambayo ilitolewa siku ya jana, Chadema imesema kwamba haijawahi kuletewa hoja ya kugawana majimbo au nafasi za madaraka kutoka kwa serikali, ama kuhusu tuhuma za matumizi mabaya pamoja na rasilimali za fedha pamoja na rushwa ndani ya chama cha Chadema. Imesema kwamba inamwalika mtu yeyote mwenye ushahidi au vielelezo ambavyo vinatosheleza kuwezesha kuchukua hatua za kinidhamu. Taarifa hiyo ambayo imetolewa wakati na makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema katika upande wa Tanzania Bara Tundu Lissu amekuwa akiibua hoja kukihusu chama hicho katika mikutano yake ambayo anafanya pamoja na wanahabari. Wanasema moja ya hoja ambayo Lissu amekuwa akiibua ni pamoja na kuwa chama hicho kilidanganywa kuhusu suala la maridhiano kwa kuahidiwa baadhi ya nafasi za uongozi ikiwamo waziri mkuu pamoja na makamu wa rais. Mnamo Mei mwaka huu, Lissu akiwa katika mkutano wa hadhara ambao ulifanyika katika mkoa wa Iringa alisema upo mtafaruku mkubwa katika uchaguzi ndani ya chama hicho. Msiwe wakali sana, mtapewa serikali yenu nusu mkate, serikali ya umoja wa kitaifa. Baadhi yenu mtakuwa mawaziri, wengine mawaziri wakuu, labda, alisema Lissu. Akizungumzia sarakasi hizo ndani ya Chadema ambazo zinaua sintofahamu, mchambuzi katika masuala ya siasa kutoka katika shule ya sayansi ya kisiasa ya chuo kikuu cha jiji la Dar es Salaam, Profesa Ibrahim Bakari amesema kwamba ishara hiyo sio nzuri kwa vyama vya upinzani. Migogoro, anasema, ni jambo la kawaida, lakini inapotokea katika kipindi hiki, anasema kwamba inatakiwa iangaliwe kwa umakini zaidi kwa ujenzi wa chama kama ni taasisi. Hizi kauli za kupishana pishana viongozi kuhusiana na mwelekeo wa chama sio jambo zuri, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Pamoja na Lissu ambaye alikuwa ni kiongozi wa Chadema, Dr. Wilbrod Slaa amewahi kunukuliwa akisema kwamba anachukizwa na jinsi Chadema ambavyo inakaa kimya kuhusu tuhuma ambazo anatoa Tundu Lissu. Na Lissu nimefanya naye kazi, na mfahamu Lissu huwa amumunyi maneno pale ambapo anataka kusema jambo ambalo linaumiza taifa lake. Wanasema hii sio mara ya kwanza kwa Chadema kujibu tuhuma ambazo zinaibuliwa na kada wake. Agosti 17 mwaka huu, Chadema ilijibu hoja ya Lissu alizozitoa akitaka chama kijibu tuhuma za ufisadi ambao unaibuliwa na aliyekuwa mwanachama wake Mchungaji Peter Msigwa tangu alipohamia chama cha CCM Juni 30 mwaka huu. Na wakati hayo ya Chadema yakiwa yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam, tunaambiwa timu ya Yanga imemtupia virago Gamondi na msaidizi wake. Klabu ya Yanga imemfuta kazi kocha mkuu katika timu hiyo Gamondi siku ya leo Novemba 15. Taarifa ya kufutwa kazi kwa makocha hao imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu wa Yanga ikisema kwamba uongozi wa Yanga African Sport Club unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza kabisa Gamondi. Vilevile uongozi wa Yanga African Sport Club umesitisha pia mkataba na kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Moses Dawi. Aidha, taarifa hiyo imesema uongozi wa Yanga African Sport Club unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na tunawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka kabisa wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde tu. Wanasema hivi karibu baada ya Yanga kulala katika mabao 3-1 katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Tabora United, taarifa zilianza kuzagaa kuwa kocha huyo alichukua ubingwa wa ligi kuu bara katika kombe la shirikisho la CRDB msimu uliopita yupo kikangoni. Gamondi, raia wa Argentina, ameondoka Yanga akiwa ameacha timu hiyo ikiwa na nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu bara baada ya kukusanya pointi 24 ikiwa nyuma ya vinara Simba kwa pointi moja tu.
Yanga sasa inajiandaa na mchezo wa hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa African dhidi ya Hilali ambaye itakayokipiga katika uwanja wa Mkapa katika jiji la Dar es Salaam Novemba 26.